Assalamu alaikum na karibu katika Wazo la Ramadhan. Mtazamaji, katika mwezi huu uliotukuka kuna taratibu na masharti yake. Wakati huo huo kuna mambo ambayo yanastahili kuepukwa ili kuzifanya saumu zetu ziwe ni zenye kukubalika. Hii leo basi tunapata ufafanuzi wa mambo ambayo yanabatilisha swaumu ama kufanya swaumu iweze kuvunjika.
Jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba kila ukifungua masaili yanayoharibu saumu utakuta imewekwa ni kilma ambacho kwamba ni khatira jiddan, nacho ni kilma cha arridda. Arridda ni mtu kuritadi, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Na kurtadi mtu ni kutoka katika Uislamu. Anapokuwa Muislamu ameamka na saumu, kisha baada ya hapo katikati ya mchana akatoka katika Uislamu akafanya ridda, imma kwa kauli, imma kwa kitendo, imma kwa itikadi pia. Ama alfi'l, kufanya kitendo ambacho kwamba kitakutoa wewe katika Uislamu, vile vile ni mambo ambayo kwamba ya kuvunja saumu. Ukafanya kitendo ambacho ni kinyume cha sheria, kwa mfano ukafanya chochote kuhusu Qur'an, kwa mfano ukafanya kitendo chochote ambacho kwamba chajulikana katika sheria kwamba hichi ni cha kumtoa mtu katika Uislamu, basi huwa vile vile imepatikana arridda ambayo ni alkhuruj anil Islam, vile vile saumu yako huwa imevunjika. Jambo la tatu ni mtu kula chochote ambacho kwamba chahesabiwa kwamba huyu aliyefunga amekula, hata kama ni chembe moja ya sukari, hata kama ni chembe moja ya simsim, maadamu umekusudia kula chembe kama ile hali ya kuwa umefunga, basi saumu yako huwa imeharibika.
Na kama mtu amefunga na akasahau akala, saumu yake bado ipo ama imevunjika?
Hata ukala dunia nzima, hata ukala sahani nzima ya wali, maadamu ulikuwa umesahau, saumu yako haiharibiki, isipokuwa pale utakapopata chakula hali ya kuwa umefanya kusudi. Jambo lingine ambalo kwamba ni katika mambo ya kuharibu saumu ni al-istiqaa, mtu kujitapisha. Kuna kujitapisha na kuna kutapika. Kutapika ikawa umefunga mchana, kwa bahati mbaya ukajikuta watapika pasina kukusudia, pasina kujua, hii haibatilishi saumu wala haiharibu saumu. Lakini kuna kitu ambacho kwamba chaitwa ni talab, mtu kutaka kujitapisha, basi saumu yako huwa imeharibika kwa kuwa umejitapisha.
Na je, kwa mwanamke ambaye amepatwa na hedhi wakati akiwa katika saumu, dakika kidogo ama sekunde kidogo kuweza kumaliza saumu yake, ile siku itakuwa imehesabika ama itakuwa ni mwenye kulipa ile siku yake?
Maadamu umefunga mchana mzima na umeendelea mpaka ikafika kwamba sasa jua limeanza kushuka, hali ya kuwa kumebakia tu kama ukucha, huu jua ndio limalizike, hapo hapo kabla ya jua kumalizika kushuka ukapata haidhi, fahamu siku kama ile imekwenda. Naam, thawabu umepata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini saumu imeharibika na saumu imebatilika, wabitali lazima uilipe saumu kama ile, kwa sababu saumu yako haikukamilika, na lazima ukamilishe saumu kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza na alivyotuwekea katika sheria kwamba as-saumu huwa min tulu'i al-fajr as-sadiq, ni kuanzia pale alfajiri ya ukweli inapochomoza ila ghurubi shamsi, mpaka jua linapokutwa. Kwa hiyo haya ni machache katika yale ambayo kwamba huharibu saumu wakati Muislamu anapokuwa amefunga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
رمضان تجلى وابتسما.